Mheshimiwa pale Pastor Kimathi, pastors wale wengine wote wako pale juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pande hii ya madhabahu, pande ingine. Bwana asifiwe. Tuko hapa na former vice president wetu Mheshimiwa Steve, si ndio? Na Mheshimiwa Senator, Super Senator wa Nairobi, tunamheshimu sana Bwana Sifuna. Ako roho juu, si ndio? Si tunaonaga yeye sio mwoga. Sasa mimi mnajua mimi ni baba yao, si ndio? Mimi sio wa Azimio. Mimi ni wale walikuwa wa UDA. Sisi ndio tulichagua hii serikali inaangamisha watu. Mimi nilikuwa pale mbele tukifanya kampeni, si ndio? Na vijana walidanganywa, si ni kweli? Wamama wakadanganywa, ama namna gani? Watu wa bodaboda si walidanganywa? Hata walimu si walidanganywa? Madaktari si unakumbuka pia walidanganywa? Hata wachungaji hao mnaona hapa si walidanganywa? Hii ni serikali ambayo tulichagua, serikali ya uongo. Kazi yake ni kudanganya kila mtu. Si tunaelewana hiyo? Ile kitu nataka niwaambie, sisi wale wengi saa hii ambayo wako upinzani tunaongozwa na sio mwingine ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Saa ile aliona serikali imeanza kwenda vibaya, yeye ndiye alisimama na wananchi, na kutoka siku ile alisimama na wananchi, wengi wameungana na yeye, si ni kweli? Na sisi tunajua tukiona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sisi nakumbuka Mheshimiwa Kibaki ambaye ndiye alileta masomo ya bure nchi hii, na walikuwa wanaongoza na nani? Walikuwa wanaongoza na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na vile tumeona uongozi wa rais sio kitu ya mchezo. Vile tunakumbuka uongozi ile umekuwa ukifaulu nchi hii ya Kibaki. Kibaki alichukua uongozi akiwa mzee. Sasa vile sisi tunasema yule mtu ako na experience Kenya hii ya uongozi. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa mjumbe miaka 28. Amekuwa waziri mara 5. Amekuwa vice president ya Kibaki, wakaleta masomo ya bure na maendeleo. Sisi hapana nataka kubahatisha tena. Sisi tuliweka Ruto, ako na akili mingi, lakini akishika kiti ya rais amechanganyikiwa. Hata nyinyi mnaona. Nyinyi mumeona mambo yote ni patapotea. Ukiangalia maneno ya masomo katika university, saa hii watoto wetu wanaumia. Katika mahospitali ameleta shii na sha hapo katikati. Watu wanaumia kwa mahospitali. Tunaona ama tuoni? Tunaona ama tuoni? Kila kitu imeenda chini. Watu wenye biashara saa hii wote wanalia huko Nyamakima na Kenya mzima. Kwa hivyo sasa niwaambie wananchi hapa Dagoretti, mimi nimechaguliwa kutoka kansula huko Embakasi, nikawa mpaka mjumbe, nilikuwa deputy mayor wa Nairobi. Si mnakumbuka? Nikaruka ng'ambo ile nikawa mpaka nini? Mjumbe na nikawa governor, si ndio? Na mimi ndio nilishana shindana na Kidero hapa Nairobi. Na nilishinda na kura kidogo. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kutoka experience yangu, sio mwingine 2027 ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi nitakuja tena. Vile nilipoteza kiti ya gavana nikashindwa, hii wakati mimi nakuja tena kwa kiwanja.